Mapato ya serikali yaende kwa mama, wananchi tudili na sisi. Juzi mimi nimempigia kwa kupitia mjumbe wangu, nikampigia mwenye nyumba. Akaniambia nije hapa. Tukaja, akanipeleka nyuma. Nikamwelekeza kwamba ule ukuta uhame kutoka kwenye ukuta huku kwa jirani urudi ndani ya beacon.
Mkuu, samahani. Unajua sasa hivi kuna magonjwa mengi sana, kuna depression, kuna afya ya akili. Sasa sijui wewe hapo uko kwenye lipi, kwa sababu vitu unavyoniambia ni ndoto za Abunuwasi, sikuelewi. Unasema umeonana na mwenye nyumba hapa, mimi mwenye nyumba najua yuko Kahama, na sisi hata kodi tunavyotuma, tunavyompa yeye kodi tunalipa kwenye akaunti, na akaunti hiyo mwenye nyumba anaishi mkoani. Habari za mkoani unaleta hapa, mimi ni mpangaji, unaniambia masuala ya ukuta, ya beacon, mimi najuaje hivyo vitu? Mimi naongea na wewe naonekana mtu mzima kama mimi. Mwenye nyumba yuko mkoani. Ela na mimi ndio mpangaji, nakwambia mwenyekiti, mwenye nyumba hakai Dar es Salaam, anakaa mkoani, na hata na mimi hata kodi yake namtumia kwenye akaunti.
Mwenye nyumba yuko hapa baba. Unacheza na serikali, wewe unacheza na serikali. Jana nakwambia, jana mbele za Mungu ashuka ligeuze mchanga. Nimeongea naye jana.
Na mimi jana nimetuma hela kwenye akaunti ya kupokea mwenye nyumba.
Alafu pia unaongea na mwenyekiti.
Hebu angalia. Tumetuma kodi lini?
Tumelipa kodi jana.
Risiti nimekuonyesha sijakuonyesha?
Ninazo mimi.
Mwenye nyumba anaishi wapi?
Anaishi Kahama.
Sasa
Kahama, mmiliki wa kiwanja hichi chenye eneo la square mita za mraba 400 anaitwa Rose Urio.
Si
usi ngoje ngoje ngoje.
Malizia tangu mwaka gani?
Wewe mjumbe, hebu tulia. Sikilizeni. Kuna anayetoa hela na anaenda kulipa serikalini.
ndio.
Huyu anaenda kulipa serikalini.
Sasa ndo mimi sasa. Hii nimelipa serikalini.
Mlipaji.
Naomba usome.
Hati ya kumiliki kiwanja namba hiyo, mmiliki Rose Uli. Mbona na majina yako?
Taratibu bwana, acha kupiga makelele watu watakushangaa. Wewe si ushukuru mimi namiliki kiwanja. Hivi wewe mjini hapa unakutana na mwanamke amejenga, si unashukuru? Uko wewe nani amejenga? Wote mmepanga kuanzia wazazi wako mpaka wewe.
Ni nyumba yako.
Ya kwake huyo.
Sasa hivi mjini swali gani hili?
Nalipa kodi miaka 8 mimi.
Relax.
Kwa nini usemi kama nyumba yako?
Tulia wewe, huwezi kunipiga niko kwangu.
Sasa usitumie hasira sana ndugu yangu.
Kitu kingine mwenyekiti, muulize huyu mwanaume mwenzako.
Calm down.
Pale ukutani kuna picha za nani? Si unaona ni wazazi wangu. Wewe una akili kwamba wale watakuwa wamenipa mimi kiwanja cha urithi?
Simama, simama. Ulikuwa unaitukana serikali. Simama,
Msimamishe, simama bwana.
Twende.
simama, simama. We.
Alafu huyu alitaka nyumba ya kupanga, sio ya kununua.
Naomba kodi yangu.
Kapigwa, kapigwa huyu
We.
Naomba kodi yangu.
kapigwa. Kapigwa. Nilikwambia akili ni nywele, anazo ana.
Anatoa.
Nani mama?
Miaka 8.
Anazo ana.
Sasa hii fanya hivi, mimi nataka.
Kwanza ule.
Kweli kupatwa kwa jua. Rose, tumeenda kanisani.
Sawa.
Tumefunga ndoa.
Sijakataa.
Mke na mume ni kitu hiki.
Kimoja.
Umenificha miaka 8. Nalipa kodi kwenye nyumba yako.
Sasa unataka ulipe kwenye nyumba ya nani?
Na unaniambia mwenye nyumba mkali atakuwa nilipe tarehe 26.
Mkali haswa, yaani tena kama mwaka ujao nataka unanipa kodi tarehe 12, sio 20 tena. Tena kuanzia sasa hivi afu nataka urekebishe. Jikoni tiles zimeharibika.
Rose, Mungu wala yangu.
Asa mgumi nyumba halali yangu.
Sikuachi.
Usiniachie lakini hapa ni
Naomba.